Vikwazo 68 vya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya vimebainika kuwepo huku vikwazo 54 visivyo vya kikodi vikifanyiwa kazi na vikwazo 14 vikiwa bado vinaendelea kutatuliwa, hivyo kuongeza uhuru wa kufanya biashara kwa pande zote mbili. Undani wa taarifa hii tuungane naye Rabiamen_shoo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari baada ya mazungumzo yake na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Tulikubaliana kuwataka wataalamu wetu kufanyia kazi vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania, na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana sana biashara.
Akizungumzia mradi wa bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka Mtwara, Dar es Salaam hadi Mombasa nchini Kenya, Rais Samia amempongeza Rais Ruto kwa kuonesha utayari wake wa kuunga mkono mradi huo.
Lakini kuna mradi wa bomba la kusafirisha mafuta, kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, mradi ambao tulisha saini makubaliano pamoja na Rais Uhuru, lakini Rais Ruto ameubeba kuwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa. Tumezungumza pia kushirikiana kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyovuka mpaka, na hapa tumekubaliana kuwataka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia.
Akizungumza katika mkutano huo mbele ya vyombo vya habari, Rais wa Kenya William Ruto amesema Kenya imekuwa mteja mkubwa kwa bidhaa Tanzania kutokana na kuondolewa kwa vikwazo vilivyokuwepo, huku akiahidi nchi yake kushirikiana kikamilifu na Tanzania ili kuleta maendeleo kwa Tanzania na Kenya.
Vile nimesema ya kwamba biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania. Lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya. Na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili na kuziondoa zile barriers ambazo zilikuwa zinazuia biashara ifanyike kati ya Kenya na Tanzania. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Tanzania ya kwamba mko na marafiki, mko na ndugu, mko na jamaa zenu wa kutoka Kenya, na tunataka kufanya kazi pamoja na nyinyi, tunataka kushirikiana pamoja na nyinyi, na tunataka kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa. Hatuwezi, vile mama amesema, hatuwezi kugawana umaskini na njaa, lakini tunaweza kugawana utajiri na opportunity. Na utajiri na opportunity tunaweza kuzikuza pamoja.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto amefanya ziara ya kikazi ya siku mbili nchini Tanzania. Rabiamen_shoo, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.